Naam, swali la msingi la kujiuliza ni nani ameomba mazungumzo kati ya Marekani na Irani? Ndio swali la kujiuliza. Upande huu Donald Trump anasema Irani wameomba kuzungumza na sisi tulipowapa yale masaa 48 ya kushambulia miundombinu ya nishati ndani ya Iran wasipofungua mlango bahari wa Hormuz. Upande wa pili Irani wanasema hizo ni propaganda na ni psychological warfare ambayo Donald Trump anajaribu kuifanya ili kuwapunguza morali wanajeshi wetu, lakini pia na kuwapunguza morali wananchi, ili wajue eti Iran imeshindwa, imeamua kuomba kuingia kwenye mazungumzo. Swali la kujiuliza, je, ni Irani ndio imetaka mazungumzo au ni Marekani ndio imetaka mazungumzo? Ndugu zanguni, kiukweli vita hii imekuwa ni ngumu sana kwa Marekani tofauti na walivyotegemea. Wao walijua ni kwenda kushambulia mara moja na kuondoka. Na kunapokuwa na vita kati ya watu, baina ya watu wenyewe kwa wenyewe, hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa adui, inamrahisishia mno adui. Ameongea ambaye ni aliongea rais wa Irani Masudi Pezeshkian, alisema kuwa walikuja kutugawa, wakatushambulie ili watugawe, lakini hawakujua ndo wametuleta pamoja zaidi. Yani mpaka wale waliokuwa ambao hawaielewi serikali ya Iran imebidi waje pamoja zaidi katika ili ambalo Marekani na Israeli walifanya, lakini walipiga hesabu vibaya, hawakujua matokeo yangekuwa ni haya. Na ndio maana inafika mahali sasa inabidi tu Donald Trump aseme jamani, tunaombeni tuyazungumze, tunaombeni tukae tuyaongee, tunaombeni tuje. Kwa nini? Mbona mwanzo mlikuwa mmekuja na kitu kingine? Mbona mlikuwa mmekuja na kitu tofauti? Ni kwa sababu ya kipigo ambacho Mwajemi ameendelea kukitoa kwa Marekani, maslahi ya Marekani, kwa sababu kambi za Marekani zote pale zimeshavurugwa. Zote pale zimeshavurugwa hizi kambi. Haya, ukiangalia mfano kama usiku wa kuamkia leo kuna makombora matatu Irani amepiga usiku wa saa 9 amepiga Israeli. Na kitu kinachoshangaza ni kitu kimoja. Kwenye mfungo wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, imewezekanaje Irani kufanya hizo mission? Haya, pale alikuwa amefunga, ndio kipigo kikiwa kinaendelea vile. Sasa hivi amefungua, sasa hayuko kwenye mfungo wa maombi. Ni nini kinachoendelea? Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo haya makombora matatu, kuna kombora la Fatah, makombora yanayojulikana kama Fatah 2. Waambiwa kombora moja linagharimu dola milioni 5 na limeenda kuidhalilisha mifumo ya ulinzi ambayo kwa ujumla inagharimu dola za Kimarekani bilioni 8. Bilioni 8. Ni nini? Ni kwa sababu ni mahesabu tu, science. Kwa hiyo okay, tuachane na hayo, lakini nataka niongelee hapa sasa kuhusiana na hili. Kwa hiyo Donald Trump amekuja akaongea kabisa hivi kwenye hotuba wakati anahutubia Marekani, akasema kuwa, ngoja nikusomea hapa ili uelewe. Anasema Irani yaripotiwa kuomba mazungumzo kwa njia ya siri. Kwa mujibu wa Donald Trump, serikali ya Iran imewasiliana na Washington ndani ya saa 24 zilizopita. Anasema wao ndio walipiga simu, mimi sikupiga. Wanataka kufanya makubaliano. Sababu kuu za Irani kuomba mazungumzo: moja, mashambulizi mazito ya asubuhi dhidi ya Isfahan. Mbili, uharibifu wa miundombinu ya nishati. Tatu, tishio la Marekani kufuta kabisa mfumo wa Irani ndani ya saa 48. Nne, mgogoro wa mafuta kutokana na mlango wa Hormuz. Tano, tishio la NATO la kuingia Hormuz. Na liko hivyo, maana ndo mambo ambayo Donald Trump ameainisha kuwa wameomba kwa sababu hiyo. Umeona? Lakini sasa jambo la kustajabisha zaidi katika hotuba ya Trump ni ufafanuzi wake kuhusu nani anayehusika upande wa Iran. Hapa ndio pamewaacha watu na maswali mengi, kwa sababu Trump amefichua kuwa timu yake ikiongozwa na Jared Kushner haizungumzi na makundi ya kijeshi ya mapinduzi ya Kiislamu ya IRGC, bali inafanya mazungumzo na mtu mmoja wa ngazi ya juu mwenye heshima kubwa na ushawishi mkubwa sana nchini Iran. Trump amedokeza kuwa anapendelea kuzungumza na mtu anayeweza kutoa maamuzi na kuheshimiwa na pande zote, jambo linaloashiria kuwa kuna mpasuko au mabadiliko ya uongozi ndani, internal power shift, yanayotokea Teherani baada ya vifo vya viongozi wakuu Februari 28. Kauli ya Trump anasema hivi: tunaongea na mtu mwenye heshima sana kule, wanajua fika kuwa mchezo umebadilika, wanataka kufanya dili na mimi napenda kufanya dili zaidi. Na mazungumzo haya hayafanyiki wazi, yanaendeshwa kupitia nchi za kati ya Pakistan na Oman. Ndio mambo namna yalivyo. Sasa angalia, kwa sababu Jared Kushner huyu ni mkwe wa Donald Trump ambaye ameoa binti wa Trump na wakishirikiana na Steve Witkoff, ambapo hata katika mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Irani na Marekani yaliyofanyika Muscat, Oman na baadaye kuhamia Geneva, Uswizi, hawa ndo walikuwa wawakilishi wa Donald Trump na Iran ikiwakilishwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi ambaye yeye ndo alikuwa anawawakilisha. Kwa hiyo wanasema kuwa sasa Trump anasema kupitia Jared Kushner, huyu mkwe wake, wanaongea na afisa mmoja wa ngazi za juu wa Iran. Kwa namna unavyomfahamu Trump, angekuwa ni afisa anayeongea wa ngazi za juu za Iran, angeacha kumexpose, angeacha kuposti kwenye mtandao wake kuwa fulani ndio tunayeongea naye. No, si kweli. Na wimbo mmoja, sio kama mtakuwa mnaukumbuka, alikuwa anaimbaga Waziri Sonyo. Kwa ni bendi gani ile bwana? Lakini mimi namkumbuka Waziri Sonyo. Kwa bendi gani? Sio kwa watu mnaokumbuka. Alikuwa anaimba kwa kuwa haya yamekuwa dhahiri machoni pangu, maji ya shingo yamenifika, nashindwa kuvumilia, mie bora nirudi kwetu. Sasa Marekani naona ameshindwa kuvumilia, naamua bora arudi kwao kwa sababu ya kile kinachoendelea pale katika hivyo vita. Marekani ameshindwa kuvidhibiti hivi vita na vita vinaendelea kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, jaribu kufikiria, Donald Trump leo anasema kuwa Irani wanataka mazungumzo. Upande wa pili wa Irani wamekanusha, wamesema hapana, hatujazungumza na Marekani. Na Irani kukuonyesha kuwa hawajazungumza na Marekani, wameendelea kuishambulia Israeli. Maana kama kungekuwa na mazungumzo ya kusitisha usitishwaji wa vita, maana Donald Trump amedai vita vitasitishwa kwa muda wa siku 5. Kama kungekuwa na usitishwaji wa vita wa hizo siku 5 alizoziongea Donald Trump, manake hata huku Irani kama wao ndio walikuwa waliomba mazungumzo kati yao na Marekani, wangeacha kuishambulia nini Israeli, wangeacha kushambulia maeneo mengine ambayo wanayashambulia. Sasa haya mazungumzo vipi? Unaona nini? Posti mmoja anasema tumetuma wajumbe Irani, anasema tumetuma wajumbe wa kuongea na Marekani akiwemo Khorramshahr. Sio kama unaelewa hicho kitu. Yaani wametuma makombora, hayo makombora ndio wajumbe wanaotakiwa kuongea na Marekani. Kwa sababu Irani wamekataa na walikataa michezo ya kitoto ambayo imekuwa ikifanywa na Marekani pamoja na Israeli. Mnaingia kwenye meza ya mazungumzo, mnazungumza. Kabla mazungumzo hayajafikia mwafaka, Israeli na Marekani wameenda wameshambulia. Ilifanyika hivyo mwezi ule wa 6 2025. Mazungumzo yalitakiwa yafanyike tarehe 15 mwezi wa 6. Tarehe 13 mwezi wa 6 2025, Israeli akaenda akaishambulia Iran na wakalipa kisasi Iran. Maana kama unavyojua wakalipa kisasi, ndio vile vita vikaenda zile siku 12. Okay, wameingia tena kwenye mazungumzo tena haya ya sasa ya wakati huu. Na kipindi kile Donald Trump alitudanganya akasema kuwa tumeharibu uwezo wa Irani wa kurutubisha urani ili waache kutengeneza bomu la nyuklia. Kwa sababu tumeharibu kabisa uwezo wao na itawachukua miaka 10 kuja kusimama tena. Kama wakiamua kuanza kutengeneza itawachukua miaka 10. Lakini mwezi wa kwanza 2026, kumbuka hayo aliyaongea ilikuwa mwezi wa 6 2025. Mwezi wa kwanza 2026 anasema Irani wameresume tena program ya urutubishaji wa urani. Ile miaka 10 ulikuwa umetuambia vipi Donald Trump? Ni uzee unakusumbua ama ni nini? Si ulisema hao watachukua miaka 10. Ndani ya miezi 5 wamewezaje tena kurudisha hiyo program ili waendelee tena? Okay, ndio hii ikabidi sasa waingie kwenye mazungumzo huku akiwatishia. Unajua mtu anakuambia tunazungumza, lakini kumbuke panga liko hapa. Ukishindwa kufuata kile mimi ninachokitaka, panga hili nitakutulia shingoni huko. Ndicho alichokuwa anakifanya nani? Donald Trump. Kwa akasema kuwa Zungumza, tuko kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo wakishindwa kufika muafaka, basi hatuna namna, itabidi tuwashambulie hiyo Iran. Haya, Iran wakasema sisi tuko tayari kwa option zote mbili, kwa sababu kitu alichokuwa nakitaka Iran akifanye ni kitu ambacho hakiwezekani. Walitaka aache urutubishaji wa urani, lakini pia vile vile aache kutengeneza haya makombora ya masafa marefu, kitu ambacho hakiwezekani. Nimekuwa nikiongea tena na tena kuwa hiyo ni sawa na kumwambia nungunungu, wewe ili tukae na wewe vizuri huku porini inabidi miiba yote utoe. Akitoa miiba nungunungu, si anakuwa chakula cha wanyama wale wanaokula wanyama kama simba, chui, si atakuwa chakula chao? Ndicho walichokuwa na mwambia sasa Irani kuwa wewe, ili tuishi vizuri hapa hii Mashariki ya Kati, acha kutengeneza haya makombora ya masafa marefu. Hivi bila makombora ya masafa marefu Irani ingekuwepo leo hii? Singekuwa tayari ilishachukuliwa tayari. Lakini hayo madude sasa, maana sasa hivi hawajui, na mengine unaambiwa kama haya walioyapiga kwenye kisiwa hiki cha Diego Garcia, unaambiwa lingine walilitua makusudi pale kwenye maji, halikufika sio kwa sababu lilishindwa kufika, ila walitaka kuwaonyesha kuwa tunajua mahali ilipo. Na ndio maana unaona hata hiki kituo cha Dimona ni kituo ambacho mahali kipo mahali pasiri, lakini wamewezaje Irani kupiga pale? Tena wamepiga pembeni tu kidogo hapa, imeleta madhara makubwa, lakini wamepiga pembeni, kwa maana kuwa wanawaambia tunajua mahali mlipo, kwa tukiamua kupiga tutapiga. Sasa nyinyi endeleeni kushambulia miundombinu yetu, maana walipiga kile kituo cha nyuklia cha Dimona Israeli baada ya Israeli na Marekani kufanya mashambulizi kwenye mji wa Isfahani ambapo panaaminika ndipo kuna kituo cha urutubishaji wa urani. Kwa unaona vita namna vinavyoenda huku, Donald Trump anatudanganya. Irani wametaka mazungumzo na sisi, tunaongea na afisa wa ngazi za juu wa Iran ambaye hajamtaja jina ni nani. Hatuongei na jeshi moja kwa moja. Kivipi? Mlisema mnataka kubadilisha utawala huu wa Iran, leo imekuwaje mnaongea na Iran? Mlisema hamwezi mkaongea na magaidi, ni kuwaua tu. Imekuwaje leo Marekani wanasema nimekubali mazungumzo na Iran, kitu ambacho Iran wao wamekataa? Na kwa nature, ndugu zangu, unajua imekuwa upside down. Kwa nini upside down? Kwa sababu ilitakiwa Iran ndo wangekuwa wanaongea sasa tumeamua kuongea na Marekani, lakini Marekani ndo anaongea kwenye vyombo vya habari na vyombo vya habari vina publish sasa duniani hivi vya magharibi kuwa oh, unajua Irani wameongea na Marekani wanataka amani. Ni uongo, ni uongo, sio kweli. Ndio maana Irani wamekataa, wamesema hapana, si kweli, sisi hatujaongea na Marekani, na sisi wajumbe tunaowatuma kwa Marekani ni hawa wakina Sajir makombora au wakina Fatatu au wakina Khorramshahr 4 na hizi drones za kina Kamikaze, wakina Shahidi. Drones zipo pale Gaza, zinaitwa Gaza drones. Ndio wajumbe tunaowatuma wakaongee na Marekani. Ndivyo hivyo Donald Trump ameamua kutudanganya ndugu zangu. Asanteni sana na washukuru.